بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
العالمين صلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na kitabu chetu cha Fathul Qarib, tuko katika nguzo za swala, na kama alivyotangulia kusema kuwa nguzo za swala alivyozitaja yeye mwandishi humu ni 18. Kwa hiyo tuko nguzo ya 14. Anasema warabiu ashara, na nguzo ya 14 atashahudu fihi, tahiyatu, kusoma tahiyatu fihi, katika kile kitako cha mwisho, jalsa ile aljulusul akhir ile, sawa, ay aljulusul akhir. Wa aqallu tashahudi, na uchache wa tahiyatu, kwa sababu tahiyatu ina uchache wake na nini, ina ukamilifu wake. Sala nzima, katika sala kila kitu ina uchache na nini, ina ukamilifu. Kwa hiyo anasema uchache wa tahiyatu ni kusema attahiyatu lillahi salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndio uchache wa tahiyatu. Tahiyatu hapa ndio mwisho wake. Kinachofuatia baada ya hapo nini? Ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala ya Mtume sio tahiyatu. Tahiyatu ndio mpaka hapa. Hii ni uchache. Ama ukamilifu ni attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndio ukamilifu wa tashahud. Wal khamisu ashara, na ya 15, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Kumswalia Mtume katika tahiyatu ya mwisho nini? Ni nguzo. Ai aljulus alakhir, katika kile kikazi cha mwisho. Baada alfaraghi min atashahudi, baada ya kumaliza tahiyatu. Wa aqallu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, uchache wa kumswalia Mtume ni kusema nini? Allahumma salli ala Muhammad. Hiyo ndo uchache, lakini ukamilifu ni kuleta ile salatu ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa ash'ara kalamu almusannif, na inaonyesha maneno ya mwandishi, anna sala ala al-ali la tajibu, kuwa kuwasalia au kuwaombea rehma ali zake Mtume si wajibu. Wa huwa kadhalika, nayo ndivyo, bali hiya sunnatun, bali nini? Bali sunna. Bali nini? Bali sunna. Kwa hiyo sala ya Mtume ndo nguzo. Kwa hiyo Allahumma salli ala Muhammad ndo nguzo. Ama kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ni nini? Sunna. Tumefahamiana. Na ukiambiwa sunna haina maana ukadharau, la la la. Ah, ndio si sunna tu. Unapoambiwa sunna maana yake fadhila zake nini? Zaidi, thawabu utapata zaidi. Kwa hiyo usijikoseshe, usijinyime bwana, kwa vile sunna, bwana we achilia mbali, la. Tumefahamiana hapo eh? Wasadisu ashara, na nguzo ya 16, ataslimatul ula, salamu ya kwanza ndo nguzo. Salamu ya kwanza ndo nguzo. Wayajibu, na ni wajibu, iqa'u salami, ipatikane hiyo salamu hala alqu'udi, hali ya kukaa, hali ya Ya kukaa, sio umesimama au unatembea, la, hali ya kufanya nini? Kukaa. Wa aqalluhu, na uchache wake, assalamu alaikum, ndio uchache, maratan wahida. Wa akmaluhu, ukamilifu wake, assalamu alaikum wa rahmatullah, marrataini, mara mbili, yaminan wa shimalan, kulia na kushoto. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo hapa kuna sunna mbili umezifanya wakati mmoja. Kwanza umekamilisha salamu, sunna ya pili umeleta salamu mbili, kulia na kushoto, na sunna ya tatu kule kugeuka. Na hapa katika kugeuka kuna tanbii muhimu. Kuna watu wanageuka sana, assalamu alaikum warahmatullah, nataka kuwaona wale wote walikuwa nyuma. Assalamu alaikum warahmatullah, hakuna inayotakiwa. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, basi. Hakuna hii bega itakiwi kwenda, kinachokwenda ni hii, unaona hichi kitefute kionekane huku, basi. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, shatosha. Lakini sasa utaona kuna mtu, kuna namna design kila namna, assalamu alaikum wa hujaziona hizo Sheikh Ali? Tena mbali na mikono itafanywa hivi, sunaumia shingo shekhe. Dini nyepesi bwana, haitaki mambo mazito. Salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, bas sahala kabisa. Na hivi ndo unavogeuka kwenye adhana, upo hapo kwenye adhana vile vile. Mtu anataka hayya ala sala, anageuka mzima. Yeye bwana, nataka kuambia nani ugeuke mzima? Hayya ala sala, hayya ala alfala, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala alfala, hayya bas. Lakini mtu hayya ala sala kama indicator imekuwa hayya ala sala, hayya. Ukigeuka huku kuna maliza zote. Kwa ina salamu sunna, ugeuke kulia kisha ugeuke kushoto, na wakati wa kugeuka ni pale unaposema wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sio salamu alaikum shagauka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Vile vile hu mkono, mara nyingi watu ile tahiyatu kafunga hivi mkono, ikifika salamu anaachia. Hakuna sunna kuachia. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu tena wewe fanya shughuli zako. Lakini utakuta mtu tena kafanya hivi ataachia, alafu atafanya hivi, hamna hivi. Mashia ndo anafanya hivi, wana mambo yao, sio kazi yetu. Umefahamiana hapo eh? Kwa hiyo hiyo ndo salamu. Wasabiu ashar, nguzo ya 17 ambayo hii katika vitabu Safina na Muqaddima na huko hatujaiona hii mpya. Wasabiu ashar, nguzo ya 17, niyatul khuruji mina sala, nia ya kutoka kwenye swala. Wa hadha wajhun marjuhun, mwenye sherehe anasema wa hadha wajhun marjuhun, anasema na kauli hii imeshazidiwa. Maana yake kuna rajih na marjuh. Rajih ile iliyoshinda, marjuh ile iliyoshindwa. Kwa hiyo hii ni kauli nini? Marjuh, kuwa utie nia ya kutoka nje ya swala kuwa ni nguzo. Unafahamu inavyotakiwa wakati wa kutoa salamu ndio unatia nia kwa ndio unatoka nje ya swala. Ama swala ya Ijumaa lazima, swala ya Ijumaa lazima, assalamu alaykum warahmatullah. Hujatia nia kutoka kwenye swala ukakaa udhu ukatenguka, una Ijumaa shekhe, utaswali ya dhuhuri. Kwa hiyo masala ya kutoka kwenye swala, utafahamu, si wajibu kama ni nguzo, lakini katika salamu ni katika mambo ya salamu. Unapotoa salamu unatia nia nini na kutoka kwenye swala. Umefahamiana sio hapo? Kwa hiyo si lazima mpaka upitishe. Ikiwa wewe makusudi yako kule kusema salamu ndio unatoka, sawa, ndio tayari hiyo. Lakini ikiwa unaleta salamu kama ni kitu tu cha swala bila kukusudia kutoka nje ya swala, wewe bado uko ndani ya swala. Kwa hiyo maana yake ukaja ukainuka ukatembea, swala yako imefanya nini? Shabatilika. Mfahamiana hapo? Kwa hiyo hii ni kauli iliyokuwa dhaifu, iliyokuwa marjuh katika madhhab al-Imam Shafi'i. Anasema wa hadha wajhun marjuh, wa qila la yajibu dhalika, na kuna kauli kuwa haiwajibiki.
Mshawa, lakini ni sunna. Ay niyatul khuruj wa hadha alwajh huwa alasah, na kauli hii ndo nini asah. Ushafahamu bwana ni nini asah? Kuwa hakuna sharti kuwa utie nia kutoka nje ya ibada. Mfahamu ibada yote, maanake itabidi hata pale wakati wa kufuturu utie nia kwa mimi sasa nini funga nimemaliza. Mfahamu, hakuna wajibu huo. Au ukishatoa zaka ushampa mtu alafu utie nia sasa mimi nishatoka kwenye ibada ya zaka, la. Ndio maana wamesema ni qaul marjuh. Wa thaminu ashara, na nguzo ya 18, tartibul arkani, kutungamanisha hizi nguzo. Maana yake ianze nia, takbiratul ihrami, suratul Fatiha, rukui, itidali, sijida, julusi baina sijataini, julusi na tahiyatu na sala ya Mtume na salamu, zije kwa mpangilio, isije ikaanza badala ya Allahu akbar ndio unaanza assalamu alaykum warahmatullah, hamna sala. Fahamu eh? Hata baina tashahudi al-akhiri was-sala ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi. Hapa katuzindua, anasema hata baina ya tahiyatu na kumsalia Mtume lazima iwepo nini? Taratibu. Haiwezi kutangulia sala ya Mtume alafu kaja tahiyatu, lazima ije tahiyatu alafu ije sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu ala ma dhakarnahu, aliposema kuwa tartibu al-arkani ala ma dhakarnahu, mpangilio wa nguzo kwa hivi tulivyotaja, anasema yustathna minhu, inatolewa hapo wujubu muqaranati nia litakbirati al-ihram, wajibu wa kukutanisha nia na nini na takbira, kwa sababu nia na takbiratul ihram zinatakiwa nini pamoja. Hapa hakuna taratibu, hapa inatakiwa nini? Muqarana. Wa muqaranatu aljulus alakhir litashahudi was-sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kule kukutana kukaa kisha ukasoma na tahiyat pamoja na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale kuna mukarana. Ingekuwa taratibu, manake kwanza ukae alafu ndo uanze kusoma, lakini wewe unakaa tu unaanza. Kwa ile imepatikana mukarana, hakuna sharti hiyo. Hapa amemaliza nguzo za sala, hapa amemaliza nguzo za sala. Maana yake haya yaliyotajwa hapa, ukiacha moja katika hayo, maana yake swala yako haikuswihi. Umefahamiana? Hizo ni nguzo za sala. Sasa hivi anaingia katika masala ya sunna. Sasa sunna za sala, anasema wassalatu sunanuha, na hizo sala sunna zake, kabla dukhuli, kabla ya kuingia. Maana yake kuna sunna za kabla ya kuingia kwenye sala, kuna sunna za ndani ya sala na kuna sunna za baada ya sala. Sasa sunna za kabla ya kuingia kwenye sala, anasema shay'ani, ni mambo mawili. Ya kwanza al-adhanu wal iqama. Al-adhan, adhana. Kwanza kabisa sunna nini? Adhana. Adhana nini? Ni sunna. Haya ni nini adhana? Anasema wa huwa lughatan al-i'lamu. Kilugha neno adhana maana yake ni nini? Taarifa, habari. Mshafahamu na kutolea habari jambo, hii inaitwa nini? Adhana Kiarabu. Wa shar'an, ama katika sheria, dhikrun makhsusun, ni dhikri maalumu lil'ilami, kwa sababu ya kuwajulisha watu, bidukhuli wakati salati mafrudha, kuingia wakati wa nini? Sala za faradhi. Ni dhikri maalumu inayoletwa kuwajulisha watu kuingia wakati wa nini? Sala ya faradhi. Wa alfadhuhu muthanna, na lafdhi zake nini? Ziko mara mbili mbili. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Illa takbira awwaluhu, isipokuwa takbira iliyokuwa mwanzo wake, fa arba'un, ziko nne. Wa illa tauhid akhiruhu, na isipokuwa la ilaha illallah mwisho, fa wahidun, ni moja. Zilobaki zote ziko mbili mbili. Kwa hiyo takbira ya mwanzo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Ashhadu an la ilaha illallah mbili, ashhadu anna Muhammadar rasulullah mbili, hayya ala sala mbili, hayya ala falah mbili. Alafu mwisho namalizia takbira tena mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah moja. Umefahamiana hapo eh? Naam.
Nimesikia wengine wanasemaga moja, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu anaendelea ashhadu an la ilaha illa Allah,
Ile kunyamaza au anaita takbira mbili tu?
mbili, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hujasikia vizuri, hakuna adhana takbira mbili mwanzo, nne.
Fahamu, huenda maiki haifanyi kazi mwanzo hukumsikia. Hakuna madhehebu ya kuleta adhana takbira mbili, takbira nne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mfahamiana hapo eh? Wal iqamatu, na iqama kuqimu sala, wa hiya masdaru aqama. Iqama ni masdar ya nini? Aqama. Aqama yuqimu iqamatan. Thumma summiya biha adh-dhikru al-makhsus, kisha ikaitwa dhikri maalumu, li'annahu yuqimu ila salati, kwa sababu hiyo ndo inayosimamisha swala. Wa innama yushra'u kullu min al-adhani wal iqama, na hakika inatakiwa adhana na iqama lilmaktubati, kwa ajili ya sala ya nini? Ya faradhi. Hii adhana na iqama inatakiwa kwa ajili ya sala gani? Ya faradhi. Wa ama ghairu, wa ama sala isiyokuwa ya faradhi za sunna, fayunada laha as-salatu jami'atun, mfano sala ya Idi, sala ya tarawehe, mfano sala ya witri, mnataka kuswali jamaa, sala ya kuomba mvua, sala ya kupatwa jua na mwezi, hakuna ikama pale. Pale unasema as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun, tafahamu bana, au as-salatu al-jami'atu pia sawa, mfahamiana eh? Kwa hiyo sunna iliyokuwa kabla ya adhana ni hizo mbili. Nini kabla ya sala? Adhana na iqama. Na adhana wakati wake unaingia kwa kuingia wakati wa sala. Huwezi sasa hivi ukaadhini isha, bado muda haujaingia, mpaka uingie muda ndio ufanye nini? Uadhini. Na ndio maana hata hizi kalenda walizozitengeneza maulama wameandika chini kwa maimamu na waadhini kuongeza dakika 5. Ushafahamu bana? Lakini watu wengi wanapata ile ile ikigonga tu, lakini napendeza ongeza, kwa sababu utakapoongeza tayari utakuwa na yakini uko ndani ya wakati. Ama Ramadhani ndo kabisa hawataki mchezo. Ramadhani ukishamwambia 12 dakika 20, basi ile ikigonga tu ting, tayari ile wakati sunna. Wewe unaadhini wewe, kabla hujaadhini ule ufungue, ishaingia ule muda, kwanza uchukue kitu ufungue, alafu ndo uadhini. Umefahamiana hapo? Kwa hiyo haya ni masala ya adhana. Na isipokuwa sala alfajiri. Sala alfajiri yafaa kuadhini baada ya akhirul layl, baada ya akhirul layl au nisful layl, wengine wanasema unaweza kuadhini wakati wote adhana ya mwanzo ya sala ya alfajiri na adhana ya kwanza ya sala ya Ijumaa. Ushafahamu bwana? Lakini katika sala ya Ijumaa bora kuadhini baada ya kuingia wakati, kwa sababu tuna mazoea, tunaposikia adhana tunaswali rakaa mbili. Sasa ikiwa mtu anaadhini saa 6 alafu watu wanaswali rakaa mbili kabla ya Ijumaa, muda wake bado. Kwa hiyo utakuwa unawaswalisha watu swala ambayo haipo. Kwa hiyo bora kuweka utaratibu, kusubiria muda wa swala uingie, kisha uadhini adhana ya kwanza, ili watu wakiswali hizo sunna wapate thawabu zake, kisha tena iadhiniwe adhana ya pili kwa ajili ya khatibu, ndio kisha panda. Mfahamiana hapo? Anasema wasunanuha ba'da dukhuli fiha shay'ani, na sunna zake baada ya kuingia ndani ya sala, maana uko ndani ya sala. Hizi ni sunna ambazo kazikusudia abaadh, amezitaja mbili tu hapa. Atashahudu al-awwal, tahiyatu ya kwanza, walqunutu fi subhi, na kunuti katika sala ya alfajiri ni katika abaadh. Abaadh ni sunna ambazo ukiziacha inabidi ulete sijdatu sahwi. Kwa hiyo tahiyatu ya kwanza na kunuti, bali ziko nyingi, lakini hapa kazitaja mbili. Ai fi i'tidali rak'ati thania, hiyo kunuti unaileta katika itidali ya rakaa ya pili. Wa huwa lughatan, hiyo kunuti kilugha nini? Addu'a. Kunuti maana yake ni dua. Wa shar'an, anasema dhikrun makhsus, ni dhikri maalumu ambayo ameitaja hapa. Wa huwa Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait, mpaka mwisho, wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait, mpaka mwisho. Walqunutu fi akhir alwitri fi nisfi thani min shahr Ramadhan, na kuleta kunuti vile vile katika nusu ya pili ya Ramadhani katika sala ya witri. Sunna kuleta nini? Kunuti katika kuanzia ile Ramadhani ya 15 kuamkia 16, pale unaanza kuleta kunuti tena mpaka mwisho. Wa huwa ka kunuti subhi almutaqaddim fi mahallihi wa lafdhihi, na hiyo kunuti ya Ramadhani ndo kama kunuti ya alfajiri iliyotanguliwa kutajwa, pahala pake ndo pale pale katika itidali ya raka ya mwisho, na lafdhi yake ndo hiyo hiyo. Wala yataayanu kalimatu alqunuti, wala hakuna ulazima kuleta maneno ya kunuti haya haya, si lazima. Asabiqa iliyotangulia. Falau qanata biayatin, lau akaleta kunuti kwa kusoma aya ya Qur'ani, tatadhammanu duaun, ina ndani yake kuna dua, wa qasada alqunut, na akakusudia kunuti, hasalat sunnatul qunuti, itakuwa ishapatikana nini? Sunna ya kunuti. Kwa hiyo rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim, au rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Chochote, dua yoyote, hata ukasoma aya ya Qur'ani, hakuna sharti kwa lazima usome hiyo Allahumma hadina fi man hadait wa afina, si lazima, kwa sababu hizi kunuti zimepokelewa tofauti. Iliyoenea zaidi ndio hiyo Allahumma hadina, lakini ipo nyingine Allahumma inni asta'inuka wastaghfiruka wa atubu ilaika wa mpaka mwisho. Mfahamiana? Haya, tumefahamu hapo vizuri hapo. Kwa hizo ni sunna ambazo zinakuwa ndani ya sala ambazo ni ab'adh, ambazo ni ab'adh. Alafu atakuja katika sunna zingine zinaitwa hayati. Hayati ni sunna ambazo hata ukiacha hauna haja kuleta sijida tu asahwi. Tunaishia hapo, Allahu a'lam. Haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na kitabu chetu cha Bidayatul Hidaya cha Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Tuko katika adabu za urafiki. Kwanza alitutajia sifa ambazo tano za kuchagua rafiki. Sasa ushakuwa na rafiki, sasa anatuambia adabu za kusuhubiana naye. Ya sita anasema wa an ya'fua an zallatihi wa hafwatihi, na amsamehe ikiwa amemfanyia kosa. Jafahamu, ikiwa amefanya kosa au amefanya kitu kakosea, basi amsamehe. Wala ya'tab alayhi, wala asimlaumu kwa kumkasirikia au kwa lugha zetu tunasema kwa kumnunia. Usifanye, kakosea basi mchukulie, mpe udhuru, ah bwana usirejee tena, basi mshakabari. Ndio urafiki unavyokuwa. Wa an yad'u lahu fi khalwatihi, na muombe dua akiwa peke yake. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana, anasema duaul muslim li akhihi bidhahri alqalbi, dua ya Muislamu akamwombea ndugu yake bila yeye kujua yule, basi makbul. Na hakuna kitu kikubwa kama dua. Dua ni kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza sana, addu'a mukhul ibada, dua ndo ubongo wa ibada. Binadamu kishatolewa ubongo hakuna mtu hapo. Basi na Uislamu dua ndo mukhul ibada. Ibada zote ile lubu yake ni nini? Dua. Kwa hiyo mtu ajitahidi kuomba. Na matatizo yetu sisi binadamu ambayo Mwenyezi Mungu kaeleza kwenye Qur'ani kuwa hatuombi mpaka tuwe tuna shida, na haya ni matatizo. Natakiwa uombe hata kama una shida, wewe omba, omba kila siku, kila wakati, kwa sababu utakapofika kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anafika mja kiyama, ataonyeshwa amali zake katika mujibu wa vyumba. Ataona chumba kimejaa nuru. Ya Rabbi, nimefanya amali gani mimi nikapata yote? Akaambia hizi zile dua ulizokuwa unaomba. Kisha atakuta chumba chenye kiza, atauliza nini? Ataambia hii ni ule muda uliokuwa umekupita bure ukufanya kitu. Kwa hiyo dua mtu usiache. Na dua, kujibiwa dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kuwa ud'uni wa antum muqinuna bil ijaba, niombeni hali ya kuwa mna nini? Mna yakini ya kujibiwa. Na Mwenyezi Mungu dua zote anajibu, lakini kujibu kwake sio vile unavyotaka wewe, ni vile anavyotaka yeye. Wewe omba. Mwenyezi Mungu unaweza ukamwomba kitu, ima akakupa hapa hapa, au badali yake akakuondoshea matatizo alikuandikia, au badali yake akakuondoshea adhabu kaburini, au badali yake akakupa thawabu, au badali yake akakupa kiyama huko kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo wewe usiache kuomba, na ndio maana wanasema Kiswahili, muomba Mungu hachoki. Wewe omba tu, wewe omba tu. Mfahamu bwana, isiwe tena umeomba siku mbili, bwana we, bwana we. Umefahamu? Wala usiwe mfano yule mtu ambaye unaomba mpaka uwe na shida, mpaka ikutokee jambo. Wanasema kisa kimoja, kwa kulikuwa kuna bwana kaingia kwenye duka la viatu, anatafuta viatu, lakini viatu anavyotafuta yeye ni namba ndogo, isiwe saizi yake, iwe ndogo kuliko vile anavyovaa yeye. Yule mwenye duka anamfahamia, anamwambia bwana, viatu vyote havikufai wewe, namba yako kadhaa. Anaambia mimi najua. Anambia sasa kwa nini unataka kiatu cha kukubana? Akasema sababu yake, mimi kuna ndugu yangu kaniletea dawa ambayo ukivaa viatu vinakubana, si unachunika. Sasa ile dawa ndio natakiwa utumie pale. Sasa ishapita mwaka, ile dawa imekaa sijatumia. Sasa bora nitafute kiatu kinibane ili niweze kutumia ile dawa. Ndio sisi dua tunazijua, Qur'ani tunazijua, lakini hazitumii mpaka tuwe tuna shida tena. Bwana we, mambo yamekuwa mazito sasa. Rabbana atina fil kwani siku zote Rabbana atina huijui wewe? Umefahamiana eh? Na kuna wengine akipewa dua hiyo, Allahu akbar, ugomvi. Bwana mmoja alihudhuria darasani, shekhe anasomesha akasema, bwana, mtu akiwa na madeni asome surati Taha, Mwenyezi Mungu atamkidhia madeni yake. Basi bwana karudi nyumbani, siku ya kwanza akachukua msahafu anasoma, kasoma. Siku ya pili kachukua kasoma, siku ya tatu, siku ya nne anaushika ule msahafu, Taha we Anaiambia ile surati Taha, vipi bwana? Basi ghafla mtu akagonga mlango, gonga mlango, yule bwana akaenda kufungua, akamwambia bwana, salamu alaykum, salam, vipi hali? Akamwambia bwana, nimekuletea hizi pesa zawadi. Basi yule bwana akazipokea, kaingia ndani. Ghafla akakumbuka, akasema nakushukuru Taha bwana. Kwa ile sura ndio imekuja kumletea zile pesa. Kwa hiyo unapopewa dua au ukapewa kitu cha kufanya, kwanza uwe na itikadi. Hakuna kitu kikubwa kama itikadi. Itikadi, Allahu akbar. Unaweza mtu, kuna watu ambao wakiumwa, mfano kichwa tu, mtu anaumwa kichwa, itikadi yake akila panadoli tu anapona. Lakini kuna watu wao anaweza kaumwa kichwa anakwambia mimi siponi mpaka nile headaches. Na kuna wengine wanakwambia bwana mimi siponi mpaka ninywe chai. Yote ni itikadi. Kwa hiyo hata hizi dua, ikiwa itikadi yako unamwomba Mwenyezi Mungu na unamwelekea Mwenyezi Mungu na atakupa, atakupa. Lakini usitake unavyotaka wewe. Kwa ya Rabbi nimekuomba sasa hivi basi leo leo. Wewe muombe Mwenyezi Mungu. Kakupa leo, alhamdulillah. Na katika dua kitu kikubwa pia kuitikia amin. Kuitikia amin pia ni jambo kubwa sana. Kwa sababu ukisema amin unakuwa na wewe umeingia kwenye ile dua inayoombwa. Na ndio maana Nabii Allah Musa alipoomba dua kuangamizwa Firauni, Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Qad ujibat da'watukuma, mmejibiwa dua zenu nyinyi wawili. Wakati aliomba dua nani? Musa. Lakini Haruni alikuwepo, alikuwa anafanya nini? Anaitikia amin amin. Kwa hiyo na yeye ameingia kwenye dua. Kwa hiyo ikisomwa dua usipuuze, itikia amin, kwa sababu na wewe unaingia. Kwa hiyo katika adabu za urafiki umwombee yule rafiki yako ukiwa peke yako, fi hayati, katika uhai wake, wa baada mamati, na baada ya kufa, kashakufa, muombe dua, Mwenyezi Mungu mrahamu rafiki yangu, msamehe makosa yake, mwingize peponi. Wa an yuhsina alwafa ma ahli wa aqaribi ba'da mautihi, shafahamu bana, na aishi vizuri pamoja na watu wake, yule rafiki yake na jamaa zake baada ya kufa. Kisha kufa rafiki yako, basi usiache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha nyumbani kwake pakipikwa mchuzi, anaambia zidisheni maji, wapelekeni wale mashoga zake Sayyidatina Khadija. Ni haki yao. Kwa hiyo na wewe uwajali, umjali rafiki yako na watu wake, ikiwa akakujulisha. Ushafahamu bana, rafiki yako akakujulisha, bwana huyu mtoto wangu, huyu bwana ndugu yangu, sawa. Hajakujulisha tena ukaanza kufuatilia tena, amekufa sasa, hebu nikamjue yule mkewe nani. Hapo utakuwa unafanya ujasusi. Kakujulisha mwenyewe, Basi utaishi nao kwa wema. Kama wana shida, kama wana haja na wanakuhitajia, basi utawasaidia kwa kadri ya uwezo wako. Wa yuthira takhfifa anhu, na amtangulizie mambo mepesi mepesi, usimfanyie taklifu rafiki yako. Ushaona rafiki yangu, basi ndio mizigo yote unambebesha yeye. Unataka kwenda pahala, gari akutafutie yeye, sijui na kiasi, takhfif, fanyie wepesi na amani.
Tunasema kama kutambulisha rafiki yako utakwenda utakuwa ni sushi, lakini kuna nia kumbe kuna sushi.
Ikiwa nia yako njema, masala mengine utafahamu. Ikiwa kweli nia yako njema, sasa swali linakuja, kwa nini mwenyewe asikujulishe? Basi kama kubahatika na unahisi hivyo, basi mshafahamu. Fala yukallifu shay'an min hajati, asimkalifishe mambo katika mahitaji yako kamlazimisha yeye. Wa yurawih qalbahu min muhimmatihi, mshafahamu, na ampumzishe katika yale mambo yanayomzungusha zungusha. Wa an yudhhir lahu alfarah bijamii ma yartahu lahu min masarihi, na amdhihirishie furaha katika yale yote ambayo yanampa furaha yeye. Walhuzna bima yanaluhu min makarihi, na amhuzunikie kwa yale yanayomkuta katika misiba, tabu, shida. Wa an yudhmira fi qalbihi mithla ma yudhhiruhu, na adhamirie ndani ya moyo wake mfano kwa yale anayodhihirisha. Usije kwa ukiwa mbele yake unacheka naye, kumbe huko pembeni unamsema ah, yule naye bwana anashughuli. Fayakunu sadiqan fi wuddihi, awe ni mkweli katika kumpenda kwake, sirran wa alania, akiwa kwa siri na akiwa mbele za watu. Wa yabdahu bisalam inda iqbalihi, na aanze kumsalimia pale watakapokutana. Wa yuwasi'a lahu fil majlis, na amkunjulie kwenye majlis. Mmekaa, amekuja rafiki yako, basi aya, sogea sogea huko, kaa bwana, kaa shekhe hapa, kaa bwana rafiki yangu. Wa yakhruja lahu min makanihi, na amtolee katika sehemu yake. Ushafahamu eh? Nini?
Amtolewi.
Yakhruja lahu min makani, katika sehemu yake. Mfano amekaa na hakuna pahala, basi ampishe sehemu yake. Wa yushayi'ahu inda qiyamihi, na amsindikize pale anapoondoka. Mshazungumza tena anaondoka, na wewe utasimama kumsindikiza. Wa yasmuta inda kalamihi hatta yafrugha min khitabihi, na anyamaze atakapozungumza. Rafiki yako akizungumza, na hii ni adabu, sio kwa rafiki tu, kwa mtu yote. Akizungumza msikilize, kamaliza, alafu umwitikie. Wayatruka almudakhala fi kalami, na aache kuvamia vamia, kuingilia kati maneno yako, kumkata. Wa ala aljumla, na kwa ujumla, fayuamiluhu bima yuhibbu an yuamala bihi, aamiliane naye kwa yale anayopenda na yeye nini kuamiliwa. Vile unavyopenda wewe watu wakuamiliane na wewe, basi na wewe waamiliane na rafiki yako. Faman la yuhibba li akhihi mithla ma yuhibbu li nafsihi, basi yule ndugu ambaye hampendelei ndugu yake rafiki yake yale anayopendelea nafsi yake, fa ukhuwatuhu nifaqun, basi ule udugu wao urafiki wao nini ni unafiki. Wa hiya alayhi wabalun fi dunya wal akhirah, nayo ni balaa itakayokuwa hapa duniani na akhira. Fahadha adabuka fi haqqi awam almajhulina, basi hii ndio iwe adabu yako katika kukaa na watu wa kawaida usiwajua. Wa fi haqqi alasdiqa almuakhin, na katika haki ya ndugu na marafiki wale ulioungana nao. Hizi ndo adabu zake. Baada ya hapo tena atakuja almaarif, waliokuwa si marafiki, watu wa kawaida tu. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر.
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم.